Karibu tena. Waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 katika maeneo ya Timboroa na Burnt Forest wameanza matembezi ya kilomita 300 kutia moyo jamii tofauti na kupitisha ujumbe kwamba kuna haja ya kuungana kama Wakenya kabla ya marudio ya uchaguzi wa tarehe 26 mwezi huu. Kundi hilo linatarajiwa kufika jijini Nairobi wiki ijayo, huku wakihubiri haja ya Wakenya kujitokeza kupiga kura wakati wa marudio ya kura ya urais.
Safari yetu kuanzia Burnt Forest, hapo tulihutubia watu tukaambia tukifanya uchaguzi tuwe na amani, hata wakati huu tuwe na amani. Tukatoka hapo tukaenda Timboroa, tukafanya mkutano hapo na watu wa Timboroa, tukawaambia uchaguzi unakuja na unamalizika na Kenya haishi ni yetu. Tukatoka hapo tukaenda Totally, tukarara hapo tukafanya mkutano na watu, tukawaambia tarehe 26 mjitokeze, tunaomba tusije tukakutana na vita kama hayo, kwa sababu wale watu ambao wanataka kuleta vita wanakaanga Nairobi, kwa sababu wanajua uwanja wa ndege uko karibu, waende ng'ambo, sisi tuwachwe tukipigana hapa, kwa sababu hata watoto wetu wengi hawakwenda makoleji kwa sababu ya vita ya hiyo 2007.
Kwingineko, baadhi ya wazee huko Rabai katika kaunti ya Kilifi wameapa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwenye marudio ya kura ya urais baadaye mwezi huu. Wazee hao wanasema rekodi ya serikali ya Jubilee katika muda wa miaka iliyopita inaonekana na kuwataka watu wa pwani ya Kenya kumchagua tena.
Sasa ni lazima tuwe na shukurani pia, na mimi ningeomba kabla hiyo tarehe 26 President Uhuru Kenyatta na deputy wake wakanyage waje hapa Rabai wasalimiane na Warabai, na hawa hawaendeshi na wanasiasa. Ndio sababu hapa huoni mbunge, huoni deputy governor, huoni governor. Hawa Warabai inaitwa Raveko. Ukitaka kura za Rabai nenda kwa Raveko, wao ndio watakupatia kura.
Tumeweza kufanya mashauri pamoja na tukakubaliana kwa pamoja kwamba kuna haki sisi kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ili azimaliza muhula wake, na ili sisi tupate maendeleo yale ambayo tunayataka. Tumeona hakuna budi isipokuwa tumuunge mkono. Ndio tumefanya maamuzi haya sote pamoja, tumekubaliana, na vile vile tunaomba Wakenya wengine waweze kubali kuunga mkono mambo kama haya ili tuende kipamoja.
Sasa tumejikuta tuko hewani tu, tumeonelea afadhali turudi kwenye serikali kisawasawa kikamilifu, ili Rais Uhuru aweze kuna sisi tumsapoti na yeye tusapoti kivyovyote, manake haja sisi tunataka tujulikane, na kwa hivi leo tutajulikana.
Benki ya Equity imelipa deni la shilingi 35,000 kwa mwanamke aliyejeruhiwa vibaya wiki jana katika ajali mjini Kuria. Wiki jana watoto wanne waliaga dunia baada ya gari kukosa mwelekeo na kuingia ndani ya nyumba yao wakati walipokuwa wamelala. Familia hiyo pia itasaidiwa kifedha katika mazishi ya watoto waliofariki kwenye ajali hiyo.
Can tell them in a small we are doing it. But hata hiyo mlango.
Ni manager wa bank na Equity Bank.
It's not very easy to lose four kids at once. It's not very easy. I know the lady must be very tormented. We don't have a way of eliminating pain, but we can reduce it kidogo. Hatujakuja na pesa mingi, lakini ile pesa tutapeana, najua itaingia mahali. Sawa. So niko hapa na check ya 35,000.
Hata vile tumekuona tumeshukuru sana. Mpaka sasa vile tuko hapa, ni jirani anaweza toa uji pale atuletee hapa, huyu mama anywe. Unaona hata mlango hapa hakuna, analala hivyo. Kwa hiyo kama kungelikuwa na usaidizi, tunashukuru kwa usaidizi mliotusaidia, lakini ndugu zangu, ni huyu mama hapa ndani hata maji ya kunywa hakuna.
Baada ya kupigwa marufuku kwa karatasi za plastiki, kundi la kina mama mjini Nakuru limejitolea kuunda mabegi ya aina yake katika njia mojawapo ya kutafuta suluhu na pia kuongeza ajira katika eneo hilo. Hussein Mohamed ana maelezo kamili.
Kundi la wanawake kutoka Nakuru limebuni njia mpya ya kujipa na tija ya riziki yao. Kundi hilo maarufu kama Oasis linaunda njia mbadala ya karatasi za kutengenezea plastiki. Zaidi ya wanawake 17 wametajwa kuwa kioo cha jamii kwa jamaa hawa ambao wameonekana kujipa imani na matumaini ya kujinufaisha. Ni kazi ambayo imewabidi wengine hata kuwaleta watoto wao kwenye shughuli hiyo.
Kama wamama ambao tulikuwa housewives back then, na tulikuwa na challenges mingi sana, ni kwa sababu kupata fedha ilikuwa ngumu. Hatukuwa tumesoma vizuri mpaka pale juu penye unaweza kuwa na certificates zako zenye unaweza enda kujitafutia kazi. Ndio maana tulikuja na idea ya kutengeneza beads na viondoo kupitia makaratasi.
Shughuli ambayo inahitaji umakini na utaratibu wa aina yake. Wazee kwa wadogo, akina mama hao wanaoshona begi hizo kutoka kwa nguo iliyochakaa pamoja na makaratasi hayo na kisha kuunda begi au kipenda kiondoo wanavyoziita. Hii ikiwa njia mojawapo ya kupunguza ukosefu wa ajira katika kaunti hii, hususan eneo hili.
Huwa tunachukua kutoka kwa salons zile makaratasi za kushuka nywele, calendars hizo ni kutoka kwa manyumba na maofisi, magazines na zile posters za kubandikwa zenye ambazo zimeshatumika.
Kulingana na shirika linalosimamia utunzaji wa mazingira NEMA, wanaripoti kuwa zaidi ya watu milioni 4 hutumia karatasi hizi zilizopigwa marufuku.
Tukaanza ku market products zetu kupitia Facebook page ambapo marafiki zetu walianza kuziona na wakaanza kutamani bidhaa zetu. Tukapata market kutoka pale mji wa ng'ambo ambao ni Amerika, na huwa tunawauzia kupitia kikundi fulani huko cha non-profit organization ambazo huwa wanakuja huku wanatununulia, na kama wako huko tunazituma bidhaa kutoka huko kwao.
Kwa akina mama hawa, hii ni njia mojawapo ya kujipa na tija na pia mvuto kwa wakazi wa eneo hili. Kwa sasa kundi hili la kina mama limevutia watu 100 kutoka mitaa ya mabanda. Hussein Mohamed, KTN News.
Turudi katika maeneo ya pwani ambapo maisha ya vijana kutoka eneo la Ganze katika kaunti ya Kilifi huenda yakabadilika baada ya vijana katika eneo hilo kuingilia kilimo biashara katika azma ya kupambana na hali ya umaskini katika kaunti hiyo.
Ali Santa kutoka kijiji cha Mariani huko Kilifi amepata kazi mpya. Hivi sasa yeye ni miongoni mwa mamia wa vijana ambao ni wakulima katika eneo hili la Ganze, licha ya mvua chache kunyesha katika maeneo haya, mojawapo ya maeneo maskini zaidi nchini Kenya.
Nilikuwa nikitumia ziwa na sasa hii ziwa haina maji, na tena wadudu pia nao huwa wanaingia kwa mimea. Sasa hizo ndizo changamoto ambazo sana sana nazipitia.
Katika shamba hili la ekari 2, Santa hupanda mboga kama sukuma wiki, pilipili hoho, mchicha na nyanya, anazivuna na kuziuzia wenyeji Kilifi.
Wale wananunua tu nao hapa hapa karibu na hivi vibanda vituo vya hapa karibu.
Hali ya umaskini katika kijiji anachotoka Santa ilimfanya kukumbatia kilimo ili kuinasua familia yake kutokana na hali hiyo. Baadhi ya vijana kama yeye walipata mtaji wa kuanzia biashara hii kutoka shirika la huduma kwa vijana NYS walikojiwekea akiba ya kutosha.
Nimetoka mahali ambako sikuwa najiweza, lakini baada ya NYS kuingia huku kwetu imenisaidia. Nimefanya mradi wenyewe ni wa mboga.
Eneo hili likiwa na uhaba wa maji, inakuwa tatizo kwao kuweza kupata maji ya kunyunyizia mashamba yao. Musa Mweni naye ana shamba lake kilomita chache kutoka hapa katika kijiji cha Sangalaweni. Yeye ni mfugaji wa kuku.
Sasa hii niko na loti mbili. Katika ile loti ya kwanza ambayo iko na miezi 3 nilipata manufaa.
Biashara yake changa ilianza miezi 3 iliyopita akiwa na kuku 25 tu aliwauza wiki jana, na sasa amepata fedha za kuwanunua kuku wengine. Changamoto kubwa kwake ni hela za kuwapa chanjo kuku wake.
Magonjwa na chanjo. Chanjo tunazinunua Kilifi kwa bei ghali, na katika eneo letu la serikali chanjo ni kidogo. Sasa unakuta kuku kila wakati wanashikwa na magonjwa, unatumia pesa kuwatibu. Na changamoto nyingine ni hali ya anga.
Sasa vijana hawa wamewasihi wenzao kuingilia biashara ya kilimo kama njia moja ya kuwasaidia katika maeneo haya ya pwani yanayokumbwa na baa la njaa mara kwa mara. Agnes Penda, KTN News.
Waziri wa Madini Dan Kazungu sasa anayataka makundi yanayomkampenia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kukoma kuzozania nani mwenye nguvu na badala yake kuzingatia jinsi watakavyozoa idadi kubwa ya kura. Kazungu ameyataka makundi yote yanayomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kuzingatia sera ili kumzolea kura Uhuru Kenyatta, huku akisisitiza kwamba vita vya nani maarufu pwani havina msingi yote.
Tumekuwa tukisema Uhuru Kenyatta anatupenda watu wa Kilifi na ni ukweli, lakini tusichukue huu upendo wake for granted.
Dan Kazungu hana haja na umaarufu wa kisiasa. Dan Kazungu hana haja aitwe sijui kingpin, hana haja aitwe sijui nini pin, sijui hana haja sijui pointman, hana haja hiyo. Dan Kazungu anataka tu kura za kiheshima za Uhuru Kenyatta peke yake, peke yake. Sina haja nacho. Hebu nzanielewa ho. Nataka eleweke, manake nasikia maneno maneno kidogo sasa watu wanaanza hata kuandika magazeti, oh, Dan Kazungu anaanza sijui kusukumana sijui na nani, viongozi wa Kilifi, manake anataka umaarufu. Sina haja. Kama naibu wa rais alivyosema juzi kule Mombasa, kuwa sote tutoe mambo ya kofia za ukubwa, tuje nyumbani hapa tukae kama watu watoto wa Malindi na Kilifi, tuongee na watu wetu, tutafute kura za rais. Hiyo ndo imenileta hapa.
Viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kajiado wamedhamiria kuhakikisha kwamba viongozi wa eneo hilo ni waadilifu na wacha Mungu. Viongozi hao walijumuika katika eneo la Kitengela kuombea taifa la Kenya wakati joto la siasa linazidi kupanda. Mkutano huo pia uliwaleta pamoja makasisi kwa nia ya kuombea mwisho wa ukame eneo hilo.
Kajiado, hata tunapokaa mahali hapa tumeona ng'ombe inakufa, hata imeshuka bei, imekuwa ni shilingi 500 kwa ng'ombe mzima. Njaa imeingia, laana imeingia kwa sababu ya chuki katika nchi ya Kenya. Na ndivyo siku ya leo tumesanyikana kwa sababu ya upendo. Wewe ndugu unayenitazama, unayeinua mawe, unayeinua upanga, unayebeba chuki katika moyo wako, siku ya leo weka chini.
Chuki tuondoe na tupendane. Kwa hivyo sababu nyingine nataka kusema kwamba tusikubali kabisa kama kanisa kuongozwa na watu ambaye wanaenda kununua nguvu za giza.
Lengo letu la mkutano huu ni kwamba tukaweze kuombea nchi yetu ya Kenya kulingana na uchaguzi ambao uko mbele yetu, na tunaomba mahali popote Wakenya wako, wacha tuombee nchi yetu, tunahitaji amani, na especially hapa Kajiado kuna kiangazi kikubwa, ndio sababu tumekusanyika hapa kuombea nchi yetu na kuombea mji wa Kajiado na pia kiangazi katika nchi yetu ya Kenya.
Tuangazie masuala ya afya tena, ambapo siku moja baada ya waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu kusema kuwa hakutakuwa na mazungumzo zaidi hadi pale wauguzi watakaporudi kazini, wauguzi kutoka kaunti ya Mombasa wamefanya maandamano hadi afisi za kaunti ya Mombasa wakitaka kufanya mazungumzo na gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho. Baada ya kikao na viongozi, naibu gavana wa Mombasa aliwahutubia wauguzi kutoka kaunti ya Mombasa na kuahidi kuwa Joho ataongea na magavana wengine kutafuta mwafaka wa mgomo huo. Kando na hayo, wauguzi walionekana kulegeza msimamo baada ya naibu mwenyekiti wa kitaifa kusema kuwa wanachosubiri ni kwa serikali kuwapa nafasi ya maongezi zaidi ili waweze kurudi kazini.
Samahani mtazamaji, inaonekana hiyo picha ilikuwa na tatizo kidogo, tutaweza kukuletea taarifa hiyo baadaye katika taarifa hizi. Kwingineko, inaripotiwa kwamba chakula cha msaada kilichotolewa na serikali ya kaunti ya Makueni kwa shule za msingi kina sumu ya aflatoxin na hivyo kukifanya hatari kwa matumizi. Chakula hicho mahindi, magunia ya mahindi 10,600 na ya maharagwe 2,700 kilinunuliwa mwezi Mei mwaka huu kwa gharama ya shilingi milioni 87 kama njia mojawapo ya kukabiliana na baa la njaa kwa wanafunzi zaidi ya 200,000 kutokana na ukame. Walimu wakuu wanasema baada ya chakula hicho kununuliwa na serikali ya kaunti, walielezwa kwamba wakikaushe kwa miale ya jua kwa muda wa siku 4 mfululizo. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kukichukua chakula hicho na kuwapa chakula kingine kilicho salama kwa matumizi.
Hii mahindi si ya Makueni. Kwa hivyo our worry is not the aflatoxin from Makueni. Our worry is aflatoxin that could have come with the maize. Then we also have another worry because aflatoxin is a fungus that exists in the air. Wakati hii mahindi inapoenda kule kwa mashule, tutaweza kuhakikisha kwamba wale maofisa wetu wa public health wameangalia jinsi chakula imewekwa na jinsi kabla itumike waendelee kupima kila wakati.
Watoto wetu hawatakula hiyo chakula. Kwa hivyo tunauliza mwenye alituletea hiyo mahindi, kwa nini akaleta mahindi na si angefuatilia aone? Hatukukuwa na mtu wa kumonitor and evaluation. Kwa hivyo tunaomba kaunti, serikali ya kaunti ikuje ichukue mahindi, ikiwezekana leo ama kesho warudishe, tuletewe mahindi ingine. Kama hakuna tutakaa.
Tangu wakati huo mahindi yaliletwa, tuliona hayo mahindi sio nzuri kwa kutumiwa. Kwa hivyo tumewaambia wachukue mahindi watoe hapa kwa sababu ni sio nzuri kwa watoto.
We cannot take the food until we are given a report. And if there is no report of the food, the best thing is the food to be taken, so that the parents cannot be seeing if the food here, they are saying their children cannot eat when it is not, they have not been given the report.
Naam, kwa taarifa yetu kuu ya hii leo kuhusiana na zile sheria ambazo ziko mbele ya bunge, kamati ya pamoja ya bunge inaendelea kupokea michango ya wananchi kuhusu marekebisho yanayokusudiwa kufanyiwa sheria za uchaguzi. Baadhi ya makundi yaliyofika hii leo yanajumuisha jamii ya wafanyabiashara KEPSA, miongoni mwa mengine kama jumuiya ya ama makundi ya kutetea haki za binadamu. Chama cha Jubilee kinataka baadhi ya sheria za uchaguzi kubadilishwa kabla ya uchaguzi wa mwezi huu tarehe 26.
Amua kuanza kuweka sheria ambazo tunaamini ya kwamba zitaweza kutusaidia katika uchaguzi ambao ni wa baadaye, bila kujua iwapo koti imesema kwamba uchaguzi haukufanywa kwa mujibu wa sheria, tatizo lilikuwa wapi? Na pia ingekuwa ni muhimu kama lingekuwa swala la umma, jinsi ambavyo tunavyozungumza hivi, pia Wakenya wajionee, IEBC tueleze, wao ndio wanasimamia uchaguzi, wao ndio wanajua kazi ambayo walifanya, tatizo lilikuwa wapi? Ili tukishajua tatizo lilikuwa wapi, kutoka pale kama wabunge waheshimiwa, na tunawaheshimu kwa sababu mna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba mnatengeneza sheria ambazo zitaweza kusaidia taifa hili. Kutoka pale tuwaje kujipiga kifua. Wale wa mrengo wa Jubilee wanasema tutafanya hivi, wale wa mrengo wa NASA wanasema lazima nazi na sisi sheria hizi ambazo tunataka lazima ziweze kutimizwa.
Mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mnaomba akikuja hapa kupikia watu kura au returning officer, lazima mmoja atapita kura, mwingine ataanguka kura. Katiba hilo mmeandika, please, please continue with that katiba with Jesus Christ. Chebukati, kaa kwa hiyo kitu, muda sikutingishe. Kuna katiba ile inaandika watu, kuna katiba ile inafuta watu. Not me coming here to say that go away.
Naam, ndio baadhi ya kauli ambazo zilitolewa mbele ya kamati ya pamoja ya bunge ambayo inaendelea kupokea michango kutoka kwa wananchi kuhusiana na yale mabadiliko katika sheria za uchaguzi. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana.